Najua basi ni yapi ambayo yalijitokeza baadaye, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera amewataka wakazi wa kaunti hiyo kuchukua fursa ya miradi ya kilimo iliyoanzishwa na serikali ya kaunti hiyo ili kuinua hali yao ya kilimo mbali na kuzalisha chakula kingi. Vilevile akizungumza katika kijiji cha Siriam, eneo bunge la Teso Kusini, wakati wa hafla ya uzinduzi wa kuwapa wakulima vifaranga, Odero alisema kuwa serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha miradi mbalimbali ikiwemo ya uzalishaji wa samaki, mradi wa ng'ombe na wa maziwa na vilevile mradi wa uzalishaji wa vifaranga, huku akiwataka wenyeji kuchukua fursa ya vituo hivyo ili kuinua hali yao ya kilimo.
Kuna dairy park huko ambayo imewekwa mahali fulani. Si mnaona vile county na coordinate kuinua maisha.
Lazima mushikilie huu mradi isisambaratike, lazima tushikilie vizuri. Muko na experts hapa kutoka county government ambao ni maofficers. Tuko na expert from non-state actors, they'll be able to support you to make sure you succeed in this very important project.
We are rearing the birds. So entirely we'll be able to do a whole chain of production at the poultry park.
The biggest problem ya mkulima wa sasa ni cost of production. Ni rahisi kuambia mkulima lima tu utafaulu, kabla tujatembea na yeye katika gharama ya kulisha chakula. So tumepost our staff hapa, Your Excellency, ili he walks in the same shoe yenye mkulima anatembea.
Kizaazaa kilizuka katika kituo cha polisi cha Gakoigo.